Jina lililo kuu kuliko majina yote, ambao kwayo kila goti litapigwa na kukiri Yesu ni Bwana. Naomba asubuhi ukaweze na hata kunena nasi. Kweli umeongea nasi kwa ibada ya kwanza na hii ni ibada ya pili. Naomba Bwana, kama vile ambavyo Yesu alisema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake ama chakula, bali ni kwa neno linalotoka kwa kinywa chako. Yesu mwenyewe akaongeza na kusema ya kwamba maneno haya ni uzima kisha ni roho. Wacha tunaposoma neno lako na kulitafakari Bwana, likaweze kupata nafasi katika mioyo yetu, wale ambao tumeingia Bwana tukapokee. Na Bwana, kwa niaba ya wengine ambao hawajakuja, wako kazini ama sehemu mbalimbali, tukaweze na hata kusababisha mabadiliko kwa utukufu wa jina lako, kwa sababu neno hili litakuwa limetubadilisha. Sante Bwana, ni kwa maana Roho Mtakatifu ni mwalimu ambao ulituachia atakayekaa pamoja nasi. Naomba Bwana ukafungue macho yetu tukaone maajabu yaliyofichika kwa sheria yako. Nipatie maneno yaliyo na neema, ili Bwana kwa neema yako nikaweze kufikia watu wako. Mifano kama nitatoa ikaweze na hata kuwa mifano inayolingana na neno lako. Chochote ambacho si changu nisiweze kukinena, si chako nisiweze kukinena, ili Bwana nikaweze kwa msaada kwa watu wako kwa utukufu wa jina lako. Sante Bwana, ni kwa maana utatuhudumia sote, na Bwana sifa na utukufu zitakurudia. Fuatilia neno lako ukalithibitishe kwa ishara na miujiza. Walio wagonjwa wakapone, walio na mizigo mizito wakapate kupumzika. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Naona